Kila kiongozi kutoka kila sehemu ya Kenya, yule ambaye ako tayari tupange mambo ya maendeleo pamoja. Hawa viongozi wote nitaketi chini na wao tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Hatuhitaji ruhusa ya mtu mwingine yeyote. Ruhusa tuko nayo tayari kutoka uchaguzi wa wananchi. Wewe mwananchi akisha kuchagua, amekupatia idhini ya kwenda kupanga mambo yake ya maendeleo. So ile idhini ambayo inahitajika ni idhini ya mwananchi kukupatia wewe kura yake, uende usimamie mambo yake ya maendeleo kwa oversight, kwa representation. Hawa wengine mnasikia wamekuja kujiweka hapo katikati, ati wanataka kuwa ndio wenye wa kulicense watu na kulicense watu wakutane. Hawa ni mabroker and they are nowhere in the constitution. Hakuna mahali katiba inasema ati kiongozi mmoja lazima aombe, kuna mtu anaomba ati ruhusa ya kukutana ameketi kona mahali fulani. Si ingeandikwa kwa katiba kama ingetakikana ati watu waombane nini ruhusa. So vile nimekutana na viongozi wa Nakuru leo, vile nimekutana na viongozi wa Baringo leo, nitakutana na viongozi wa taifa nzima from all counties, from every part of Kenya, as we focus on delivering on the items that are of concern to the ordinary citizens of the Republic of Kenya.